Bas. Yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا خير الأزواج صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu Muhammad Shafi'una sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Jalla fi'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fi firdausi al-a'la, atukutanisha. Semeni pamoja Waislamu, amin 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 ya rabbal alamin. Ndoa na sababu za kuchokana baina ya wenye ndoa au wanandoa. Hii ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo, au muradi wa kukusanyika mimi na nyie biidhnillahi taala katika madakika haya machache. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni sunna mojawapo katika sunna muqaddas alizozitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabihi alladhi sayutla ila yaum alqiyama, kitabu ambacho kitasomwa hadi siku ya Kiyama, na ni sunna ya mitume wote, akiwepo mojawapo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyesema, azawaju min sunnati wa sunnati al-anbiya min qabli, kuoa ni sunna yangu mimi na sunna ya mitume wa kabla yangu. Kwa hiyo hii ndoa, ndugu zangu Waislamu, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ili kiwe ni sababu ya kuendeleza kizazi cha mwanadamu. Ina maana waje binadamu baada ya wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam akamuumbia mkewe ili apate utulivu na huruma na mapenzi kwa huyo kiumbe ambaye ni mpya, atakuja kuwa ni mwanamke na mama wa watu wote. Hii ndoa, ndugu zangu Waislamu, kwa kadri watu wake wanavyoielekeza katika kumtii Mola wao katika ndoa na kufuata sunna na maadili ya Kiislamu, basi bila shaka ndoa hiyo itaendelea katika raha na furaha maisha yote. Waislamu wengi leo, ndugu zangu Waislamu, katika upande wa ndoa walipochukua zile fikra za magharibi na kwamba katika ndoa kuna mwezi mmoja tu ndio mwezi ambao utaishi kwa raha, na wakauita honeymoon au mwezi wa asali au shahrul asal. Wengi wao baada ya mwezi huo, ndugu zangu Waislamu, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikionekana katika mwezi huo vikapotea. Kumbe kufatana na mwenendo wa wengine ambao sio Waislamu, wamewapelekea Waislamu kuelewa kwamba katika ndoa yenyewe kuna mwezi mmoja tu, mwezi huo ndio tutaujaza raha. Baada mwezi huo mengi hayatakiwi yakaonekana. Na ndio sababu, ndugu zangu Waislamu, kubwa kabisa za kuharibika na kuonekana talaka nyingi sana katika ndoa za Waislamu. Kufahamu huku, ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe Kwamba ni makosa makubwa kabisa katika ukusanyaji wa ndoa au baina ya mtu na mke wake. Uislamu unamtaka mtu na mke wake waishi katika marhala za maisha yao zote wakiwa wanaishi shahrul asal, mwezi wa asali, furaha na starehe maisha yao yote, lakini sharti wadhibiti, akiwa ni mke au mume, wadhibiti maisha yao katika maadili ya Qur'an na Sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika kila jambo, namna gani aliishi na wakeze, namna gani aliishi na majirani, namna gani alihusia wakeze waishi na majirani. Kwa hiyo tukifuata, ndugu zangu Waislamu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la ndoa, basi bila shaka ndoa hizi au ndoa nyingi sana katika ndoa za Waislamu ambazo zilizoharibika zisingekuwa ziharibike kama wao wangefuata hiyo sunna. Na tuelewe ndugu zangu Waislamu, mambo mengi sana katika umma, katika ndoa za Waislamu, na sababu ni kukaa mbali na maadili ya Kiislamu, zimewapelekea sababu hizo kuzizeesha ndoa zao, bali wawili hawa kuchokana. Si ajabu ukawa una mke ambaye anatamani lakini hasemi, una mke ambaye anatamani lakini hasemi, anatamani laiti utokee mushkila baina yako naye ili apate talaka akuache. Na kuna mke ambaye au kuna mme ambaye anajuta ile siku ambaye aliyemuoa huyu. Kwa nini mashakili haya ndugu zangu Waislamu? Kwa nini ndoa za Waislamu leo zinazeeka? Na napozungumzia kuzeeka kwa ndoa ndugu zangu Waislamu, ina maana ndoa imezeeka, sio watu wake wazee. Ndoa inaweza kuzeeka katika miezi mitatu ya mwanzo. Leo tunaona ndugu zangu Waislamu kwamba talaka za miezi mitatu mitatu zimekuwa nyingi sana. Kumbe ndoa imepitia marhala na ikazeeka na watu wake wakaachana, wamechokana. Kwa nini Waislamu wanachokana ndugu zangu Waislamu? Tujue kwamba ndoa inapitia vipindi vitatu muhimu kabisa. Kipindi cha kwanza kinaitwa utoto wa ndoa. Katika wakati wa utoto wa ndoa utakuta wawili hawa wanaoneshana mazuri matupu, na bila shaka kila mmoja anajitahidi kustiri mabaya yake asiyajue mwenzake. Kwa hiyo unakuwa watu wawili hawa wanaonesha yale mazuri tu, mimi napenda hiki, mimi. Kuna mengi sana ambayo yanafichama au hayaonekani mbele ya wawili hawa katika marhala hii. Katika marhala hii ndugu zangu Waislamu, maneno mazuri unayasikia, maneno matamu matamu unayasikia. Tena kuna baadhi ya maneno hata akilini hayaingii. Yani mmoja asema naye, wallahi mimi sipati usingizi hadi kwanza nitaje jina lako mara saba. Yeye atalala tu akitaja asitaje, lakini ili mradi kupakana poda ile. Kitu kingine, kuna majina mengi sana ambaye yalikuwa yanaonekana katika mwezi wa kwanza au miwili mitatu ya mwanzo au mwaka wa kwanza, leo hayapatikani kabisa. Yani kuna baadhi ya watu ndugu zangu Waislamu, alikuwa zamani ukirudia ile kaseti au kanda yako ukirudisha nyuma, utakuta mke wako ulikuwa unampa majina mazuri mazuri, labda hayati, labda umri, my sweet honey, my honey. Bali imefika ndugu zangu Waislamu hadi mtu mmoja anamuita mke wake my oxygen. Ina maana ni upepo ambao bila huwa anakufa. My oxygen. Sasa kwa nini ndugu zangu Waislamu oxygen zote leo zinabadilika ni moshi wa tumbaku? Imekuwa ndugu zangu Waislamu, watu wanachokana, watu wanaachana, mke anatamani kuachika na mume akitoka tu la kwanza kutafuta ni mwanamke kulia na kushoto. Kwa nini? Anaona yule hajamshibisha mengi, na kuna mwingine ambaye anaweza kumshibisha. Sasa ndoa ndugu zangu Waislamu inapitia kwanza marhala au kipindi cha utoto, kila mmoja ajitahidi aoneshe mazuri yake. Baada ya hapo inakuja kipindi cha pili cha ndoa ambacho tunaita ujana wa ndoa. Ujana wa ndoa ndugu zangu Waislamu, unakuwa wawili hawa wameshazoeana, huenda wakawa wameshapata watoto wawili au watatu. Mtoto wa kwanza kaja, wa pili na watatu, wote wamekuja. Katika kipindi cha ujana wa ndoa kila mmoja ameshamzoea mwenzake. Unajua anapenda nini, chakula gani anakipenda unakijua, Chakula gani hapendi, anapenda kwenda wapi hapendi, nikimpeleka huku anakasirika, nikimpeleka huku anafurahi. Kila kitu anapenda kuvaa nguo rangi fulani, anapenda shuka fulani, anapenda kunywa kinywaji fulani, anapenda kuvaa namna hivi, hapendi kuvaa namna hivi, anapenda kuniona namna hii, hapendi kuniona. Ina maana tayari wawili hawa wameshajuana, hata ile mwenendo au mwendo wa anavyotembea, staili ya kuzungumza, mikono yake, kila kitu ameshaelewana. Hata akitoka anajua, saa zingine anahisi kwamba mume wangu au mke wangu sasa hivi nyumbani yupo katika hali kadha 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 kadha. Kwa hiyo hapa imefika katika marhala wawili hawa wameshaelewana, wamejuana vizuri kabisa. Ndio marhala au kipindi cha ujana wa ndoa. Inapita miaka, ndugu zangu Waislamu, imetoka utoto wa ndoa, imekuja ujana wa ndoa, sasa inaelekea ndoa, ndugu zangu Waislamu, kuzeeka, uzee wa ndoa. Kwa nini ndoa zizeeke, ndugu zangu Waislamu? Na kitu gani kinaziacha ndoa za Waislamu zizeeke na watu wake waachane? Mke atamani kuachika na mume aanze kutafuta mke wa pili. Kwa nini, ndugu zangu Waislamu? Kabla ya kufikiria huyo wa pili, je, umejiuliza swali, huyu wa kwanza huyu nimemweza, nimekaa naye sawa? Mapenzi baina yangu mimi na wewe yapo sawa au vipi? Hali mimi naweza kutengeneza huyu au nijiletee balaa lingine ambayo itakuwa siwezi kustahimili? Kumbe ndoa, ndugu zangu Waislamu, hizi ndoa hizi zimetoka mbali, utotoni, ujanani, sasa ipo uzeeni. Katika wakati wa uzee, ndugu zangu Waislamu, wallahi inafika, ndugu zangu Waislamu, mume anapotaka rudi nyumbani na mke akawa anajua mume sasa hivi atarudi, wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna dua zinasoma, kama sio hajasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 7, anajua sasa hivi akiingia huyo mume nyumba itabadilika juu chini. Na zamani alikuwa anaisubiri kwa hamu ile time, mume saa ngapi atarudi, anahesabu, anasafisha nyumba. Na sababu kubwa, ndugu zangu Waislamu, sababu kubwa kabisa ya kuzeeka ndoa na kuchokana wawili hawa ni kwamba rotini ni ile ile ya maisha, hakuna kipya kinachobadilika katika maisha. Unaweza kuwakuta baadhi ya watu katika umma leo, ndugu zangu Waislamu, ukiona maisha yao, laiti uletewe labda movie au filamu uone maisha yao kabla ya miaka 20 na kanda hiyo iplay kwa muda wa miaka 20, utaona maisha yao ni yale yale, hakuna kipi kinachobadilika. Wale walale waende kazini, wale warudi waende walale, yale yale, hakuna kipya, ndugu zangu Waislamu. Katika tabia za binadamu ni kwamba anachoka na yale yale. Hivi kuna mtu, ndugu zangu Waislamu, atastahimili kila siku mpe uji tu wa karanga, kila siku uji huo, akifikiria tu nyumbani pika kapigwa uji, akienda kirudi uji uji, uji. Nachoka, ndugu zangu Waislamu. Au muone mtu kila siku na nguo ile ile mme wako. Ndio maana siku moja ananiambia mmoja katika maami zangu msikitini, asema subhanallah, kule Zanzibar jamaa mmoja anamuijia, alikuwa yeye huyu ammi huyu ami yangu huyu anatembea barabarani na mwenzake, akatokea jamaa mmoja kutoka anakabiliana nao, anamwambia wallahi shekhe, mimi na mtihani nyumbani. Sasa mtihani gani? Sema mke wangu leo ana siku na siku ananikataa, ina maana chumbani. Akamwambia ingelikuwa mimi mke wako ningekukataa. Huyu ami anamwambia huyu jamaa, ingekuwa mimi ndo mke wako yake, hebu nenda kajinadhifishe kidogo, chana nywele, hebu vaa kidogo nguo ambazo zinamvutia vutia huyo, wewe unamkimbiza huyo, unanuka harufu yako tanzi labda atakuonea kinyaa. Jinadhifishe, jifanye taratibu kidogo katika mwili wako. Kwa hiyo kuna mambo yanakwenda ni yale yale ambayo yanaipelekea ndoa kuzeeka, tena wawili hawa kuchokana. Baada ya kuchokana, huyu kutamani. Wallahi, wanawake wangapi, ndugu zangu Waislamu, tuwe wa kweli, wanawake wangapi leo katika umma wanaishi katika manyumba ya Waislamu pamoja na ume zao kwa sababu ya kustahamili watoto tu? Ina maana gani? Ina maana anasema wallahi, kama sio watoto hawa mimi sintokaa na huyu baba hata dakika moja. Wanastahimili kwa sababu ya watoto tu. Kwa nini, ndugu zangu Waislamu, hali ya umma ifike hivi? Zikipatikana ndoa zilizotulia, Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani Alipokuwa ameiumba hii ndoa alifanyia nguzo tatu muhimu ili ndoa hii ifanikiwe na wawili hao waendelee kimaisha vizuri bila kupata akna na autabu. Alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sikilize, kwambia kuna nguzo tatu muhimu ndugu zangu Waislamu, nguzo tatu muhimu. Amekuumbieni kutokana na nafsi zenu kiumbe kipya ambacho kimetoka katika ubavu wa mwanaume, kinaitwa mwanamke, kinataka utulivu, kinataka mapenzi, kinataka huruma, na ndio nguzo tatu ndugu zangu Waislamu. Alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wake. Kwa nini ya Rabbi? Litaskunu, mpate utulivu hapo. Ina maana mimi ninapotaka kurudi nyumbani baada ya kazi, nirudi nyumbani nipate utulivu. Mimi mwendaji nyumbani, napoingia nyumbani mke wangu apate utulivu kutoka kwangu. Bila utulivu nyumba sio nyumba. Nyumba sio kuta ndugu zangu Waislamu. Nyumba sio vyumba, nyumba sio friji, nyumba sio kandisha, nyumba ni watu. Kwa hiyo inapoonekana kwamba hakuna utulivu, nguzo muhimu katika nguzo za ndoa hazipo. Vipi hiyo ndoa ndugu zangu Waislamu? Alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaj litaskunu, mpate utulivu. Wajaala bainakum mawadda. Ikiwa utulivu kwanza haupo, mapenzi yatatoka wapi? Majibu ya kujibishana kwa mkatisho yataanza pale. Wewe nani hadi usemeshe mimi? Hauoni kabila yako, hauoni rangi yako. Kwa hiyo hata maneno ya dharau na kutoheshimiana yanaonekana pale, kwa sababu utulivu kwanza hatujafanya kazi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia nini? Mapenzi pale na kuhurumiana. Kuhurumiana kukwape katika nyumba za Waislamu. Leo anayepata hadhi nzuri ya maneno matamu matamu ni mwenzake kazini. Akimwona tu mwenzake kazini ambaye ni mwanamke, akimwona tu ameshika kitisho mkononi, kitisho, una mafua na sauti inalainishwa, shekhe, umeenda hospitali, umekunywa panadoli, shekhe, huku mke wako nyumbani, ukirudi akakwambia naumwa, ufunguo wa gari pale, washa, nenda, ukirudi hala hala usimalize petroli. Na lugha utafikiri ndugu zangu Waislamu wanazungumza na shaitani na sio binadamu. Kwa hiyo wanaopata wallahi, mke anaambiwa mashaallah, mume wako kazini hakuna mtu akhlaqi na tabia nzuri kama yeye. Wallahi mke asema wallahi huyu sijui, huyu sijui hizo sifa azitoa wapi. Kumbe walaini kule nje, huku ndani mke wake na anaonja cha mtema kuni shekhe. Watoto hawana raha katika nyumba, mke hana raha katika nyumba. Anayepata hadhi nzuri au maneno matamu matamu, wale wa nje, wenzake kazini. Vipi ndugu zangu Waislamu? Litaskunu waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Hizi ni ishara ziko wazi wazi. Kwa nani? Kwa yule mwenye kufikiria kwamba haya maisha amenipa Allah ni mtihani. Waja'ala ba'dukum li ba'dhin fitna atasbirun. Allah subhanahu wa ta'ala alipokupa mke huyo, alikupa mke na kamtihani. Atasbirun, mtastahamiliana, mtavumiliana. Huyo anakuja na tabia, nakwambia katika wakati wa utoto wa ndoa mambo gani yalitokea? Ulijua kila kizuri kuliko yeye na alijua kila kizuri kuliko wewe. Ina maana mlifichana. Sasa ndani ya ndoa yale mazuri ilikuwa lazima, au yale mabaya lazima yaonekane, na yameanza kuonekana. Mengine yachukiza. Ya mimi napenda chakula fulani, mke wako hapendi. Imefika leo nakwambia ukitaka ugali nenda kwa mamako. Mimi nakula burger, mimi nakula chicken chips, mimi nakula Chinese rice. Taka ugali kwa mamako. Hivi hivi ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kuna mushkila lazima utengenezwe ndugu zangu Waislamu. Kuna mushkila lazima, ikikosekana sukna, utulivu na huruma na mapenzi, ndoa inavunjika. Ndio maana tukaona ni muhimu ndugu zangu Waislamu tulizungumzia hili jambo ndani nje, nje ndani. Kwa nini? Kwa sababu zikipatikana ndoa zilizotulia katika ummati Muhammad, watu wake watapata nafasi na fursa kufikiria vizuri namna ya kulea watoto.
Pili, tutapata watu walioelimika katika nyumba zilizotulia. Tutapata watoto ambao wanafanikiwa katika masomo. Tutapata nyumba ambazo zilizotulia, watu wanajua, kwa sababu nyumba iliyokuwa haijatulia vigumu sana watu kuelimishana, vigumu sana watu kusikilizana. Sheitani ameshajaa katika nyumba hiyo, watu wake tena hakuna namna ya kuwaelimisha au kuwaendeleza katika mambo ya dini. Lakini nyumba iliyotulia, hata fikra mpya mpya zinakuja, zinazaliana pale kwa pale za kusaidia kuwalea hawa watoto. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, Allah katika Qur'an anatuambia walaisa dhakaru kal untha, sio sawa sawa mwanamke na mwanaume. Maana yake nini? Ina maana huyu ambaye ni mwanamke ana mahitajio yake, kama atayakosa kwa mume nyumba itaharibika, na huyu mume huyu ana mahitajio yake, kama yatakosekana kwa mke wake nyumba itaharibika. Kwa hiyo kila mmoja anapotwambia Mwenyezi Mungu mwanamke sio sawa na mwanaume, usije ukamlazimisha mume ya wanawake na usije ukamlazimisha mke ya wanaume. Ina maana huyu ana yake na huyu ana yake. Walaisa dhakaru kal untha. Haya mashakil ndugu zangu Waislamu ambayo tunayaona katika nyumba za Waislamu hadi kuwafikia watu ndoa zao kuzeeka na wawili wao wawili hawa kuchokana. Wallahi juzi ndugu zangu Waislamu nilikuwa natoa muhadhara kwa wenzenu. Baada ya muhadhara napata message kutoka mmoja katika akhawati, katika wanafunzi wetu wazuri kabisa. Anasema wallahi shekhi, wakati nakuja muhadharani nilikuwa na dua yangu. Nikamwambia dua gani? Akasema wallahi nilikuwa naomba dua hii shekhi. Dua gani? Anasema ya Rabbi, kama talaka ndiyo faraja basi ya Rabbi ilete haraka. Kama talaka ndiyo faraja basi ya Rabbi ilete haraka. Leo ndugu zangu Waislamu, badala Waislamu kuomba dua zao ziwe na sukna warahma walmahabba, leo tunaomba ndugu zangu Waislamu talaka ije. Kuna mushkila hapa ndugu zangu Waislamu. Waislamu katika ndoa zao wanachokana. Waislamu katika ndoa zao wamesha zizeesha ndoa zao, na sababu ni kukaa mbali na maadili ya Kiislamu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la ndoa. Sasa ndugu zangu Waislamu, ili tupate faida kubwa kabisa, na nasema kabla sijaingilia katika sababu, ndugu zangu Waislamu, nasema ndoa yako hata kama imezeeka namna gani, huyo ulionaye mwenzako umemchoka, amekuchoka, maneno yenu yamekuwa basi basi tu, mmetoka kuanzia my oxygen mpaka imekuwa my tumbaku sasa. Kwa hiyo mmetoka mbali ndugu zangu Waislamu. Haya maisha hata kama ndoa imezeeka namna gani, unatamani wallahi kuongeza mke na hauna sababu ya kuongeza mke. Huenda huyu mmoja anasema alikuwa anahimizwa himizwa na rafiki zake na wenzake aongeze mke. Akasema bwana, yeye huyu mmoja nimempa majina hayo manne, my sweet honey, sijui hayati wa umri na my oxygen. Kwa hiyo kwanza namfanyia kazi huyu mmoja, taweza vipi? Ina maana yeye mwenyewe anajiona kwamba akiongeza, kuna baadhi ya watu ndugu zangu Waislamu, eti akiona mashaki na huyu wa kwanza anasema bwana, eti ongeza wa pili utabarikiwa. Ala, huyu mmoja hujamweka sawa shekhe. Ndio maana anakuja kumharibia maisha binti wa pili, anamwacha anamrudia wa kwanza. Fa subhanallah. Sasa ndugu zangu Waislamu, hata kama ndoa zimeshazeeka, leo kuna mtindo katika ummati Muhammad, na mtindo huu wameutoa kwa magharibi, kwa wasio kwa Waislamu. Imefika katika nyumba za Kiislamu, nyumba za Kiislamu, Uislamu ambao unaitaka ndoa ikusanywe katika nyumba ndani ya chumba. Kuna nyumba ya ndoa na chumba cha ndoa. Leo walivyokuwa wanafata kila kibaya kati ya hayo yanayohusu watu wa magharibi, imefika katika nyumba za Waislamu. Leo mke ana chumba na mke ana chumba. Ukinitaka nipigie simu na nitaona kama niko tayari au sipo tayari. Mke ana chumba chake master bedroom, na mme ana master bedroom peke yake, na kuna simu hapo. Ukitaka ni text, ukinitaka nipigie simu na nitaona naweza kuja au si. Mke wako leo ana chumba peke yake shekhe, na hii ndio umma. Angalia ni hali hiyo, tumetoka wapi sisi ndugu zangu Waislamu?
Tunaacha yatakayozihifadhi ndoa, tunaelekeza kuzizeesha ndoa na kuchokana. Sasa kwa jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza wakati, jambo muhimu kabisa, niazimeni akili zenu na nyoyo zenu, nisikilizeni ndugu zangu Waislamu, ndoa hizi, hiyo ndoa ulionaye, mke ulionaye na mume uliye naye, wangapi ndugu zangu Waislamu baada ya wiki moja kutangaza muhadhara huu na kuutoa muhadhara huu, wangapi wanatuma message za kushukuru kwamba nyumba zao zimerudi tena honeymoon? Wiki ya kwanza tu. Ina maana hata kama ndoa yako hiyo hiyo, huyo huyo ulionaye, mke huyo huyo, mume huyo huyo, mnaweza kurudia tena kama mtasikiliza vizuri. Semeni insha Allah Waislamu. Utakapokuwa umri wako, kama una mke bibi au babu au kaka au dada au watoto wadogo, miaka 25 hadi 90. Juzi ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tumeenda kumuona mgonjwa mmoja, bibi wa miaka 80 90, shekhe, amelazwa hospitali. Wallahi kamwita mjukuu wake, anamnongoneza, anamuulizia nani, anambia msikose kwenda kumuona babu yenu. Wallahi kitu cha kawaida, lakini nakwambia alikuwa akiyasema haya maneno na unaona mapenzi katika macho. Babu zetu ndugu zangu Waislamu wameishi ndoa miaka 70, ndoa miaka 35, 40, 50. Kwa nini leo zipatikane ndoa za miezi mitatu mitatu nyingi? Kwa nini watu wanachokana? Kwa nini ndoa zinazeeka? Sababu ya kwanza ndugu zangu Waislamu ni kuzoeana. Maana yake nini kuzoeana? Kuzoeana ni kitu kizuri, sio hicho mazoea yale yale. Wewe mke wako au mume wako ameshazoea kitu katika nyumba yako hadi kimemchokesha. Unaingia katika nyumba, unajua kila siku nitaikuta nyumba iko vile vile. Routine inamchosha mtu ndugu zangu Waislamu. Wewe unajua sasa hivi nikirudi nyumbani tamkuta mke wangu amekaa katika kile kiti na remote control mkononi akibadilisha channel, na kila ukienda ukirudi yuko pale pale, ukienda ukirudi yuko pale. Najua mume wangu sasa hivi akirudi atanurudia kisikizo cha kanzu kiko wazi na kofia imetupwa nyuma, ndevu zimekwenda huku mbele. Na kila siku hayo hayo, kila siku hayo hayo, kila siku hayo hayo. Akiingia anaambia salamu alaykum, hata haji hayo hayo hayo. Kuzoeana kule ambako kunampelekea mme na mme kuchokana. Mazoea yanayompelekea mke kumchoka mme na mme kumchoka, ina maana routine katika nafsi za wawili hawa, mambo ni yale yale, miaka 20, miaka 30, hakuna kipya kinachoendelea au kinachobadilika katika maisha baina ya wawili. Unavovaa, unavyokula. Kuna baadhi ya vitu ndugu zangu Waislamu, yani unaweza kubadilisha. Wallahi unaweza kubadilisha. Yani wewe mume wako au mke wako amezoea kila siku maisha yako yote, ewe mke unapenda nguo au shuka ya chumbani iwe nyeupe. Miaka 30 ndoa yenu, ndoa bado ile shuka ni nyeupe kila siku, nyeupe hiyo hiyo, nyeupe hiyo, akirudi ni nyeupe, jamani, nyeupe nyeupe. Kachoka shekhe. Badilisha, weka bluu kidogo na brown ionekane katika nyumba. Kile kitanda kilikuwa huku, kibadilisha huku kidogo. Kuna vitu katika nyumba utafikiri vimepigwa gundi shekhe, vimeshonewa, havitoki pale. Hata ule mbadiliko wa nyumba wa furniture ya nyumba ni yale yale leo miaka 20 30 shekhe. Na utakuta nyumba ina wasaa, ina nafasi za kuweza kubadilisha shekhe. Kwa hiyo nasema mazoea ambayo yanapelekea mtu kuchoka kile kitu, kwanza ni sababu muhimu sana ya kuchosha wawili hawa, tena inawapelekea wao wawili kuchokana, sio kuichoka nyumba tu. Mazingira ya nyumba, nyumba kama una uwezo inabadilishwa rangi shekhe baada ya muda. Almuhimu kuna kitu kipya kinaonekana katika nyumba, kimekuja kimeivunja ile routine, kisiendelee katika nyumba. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, mazungumzo. Rudia zile lafdhi zako tamtam zilizokuwa wakati ndo unamtafuta wewe. Unajua wakati ndo kijana anamtafuta binti, ameamua ataoa pahala fulani. Wallahi ndugu zangu Waislamu, na hapa kuna baadhi ya vijana wanazungumza na banati baada ya posa masaa 13 kwa siku.
Masaa 13 katika asilimia 27 ya masaa 24 ya siku, Sheikh. Hebu fikiria leo anakwenda kazini macho mekundu, khairun insha Allah, imekuwaje? Sasa bwana, unajua hajapata usingizi. Amezungumza, kakaa tahiyatu kazungumza, kakaa hivi kazungumza, kalala kazungumza, kanini kazungumza, kaikumbatia simu kazungumza, kila aina mkao kakaa Sheikh. Masaa 13 Sheikh. Iliyobaki ingia chini ya uvungu abadilishe staili za kuzungumza. Sasa leo baada ya ndoa kwa miaka 10 au 20 au baada ya muda wa miezi 4 5, mke wako anakusemesha hata mdomo ufunguke Sheikh, utafikia upigwa super glue. Unamjibu ya mkato mkato, ndio nenda, ndio, ndio nimekwambia basi, mpaka unamfokea. Ulikuwa unampa maneno matamu matamu namna gani? Leo unamnyamazisha kwa sauti yako kali, umeshampata. Ndio maana siku moja nahudhuria malka ami, malka katika malka ya rafiki yangu, tunatoka hivi, ni kwa mimi na rafiki yangu ndio tunatoka, tunaaga watu pale nje mlangoni, kulikuwa kuna watu wanataka bado kumwamkia baba harusi. Kuna mzee mmoja, mzee Sheikh, akamvuta mwenzangu rafiki yangu baba harusi, akamnongoneza. Lakini baada ya kunongonezwa na yule babu, akaja kwangu akafyonza kirefu kabisa, kafyonza kirefu sana. Akamwambia bila shaka huyu amekukera eh? Sasa akaniambia, unajua ananiambia nini? Kaambia khair, kakwambia nini hadi umekereka hivi? Akasema eti ananiambia nini? Umkomesha hawa wanawake hawa ndio walivyo, wakomeshe kuanzia mwanzo, unajua samaki sijui nini. Kaambia unaingia jihadi, unaingia nini wewe? Vita au ndoa? Hii ndio nasaha anakupa. Kwa hiyo watu walipofikiria kwamba wanawake ni kiumbe chenye shari, kiumbe kibaya kinataka sijui kifanywe nini, ndio maana ndoa zikazeeka, watu wakachokana, talaka zikaonekana. Mwanamke ni kiumbe ambaye mwenye huruma, anahitajia mapenzi, anahitajia kuhifadhiwa. Wewe unajua kuna baadhi ya wanawake wametoka katika nyumba zao muazzazat mukarramat, wametoka katika nyumba zao kule walikotoka kwa baba zao, wakiwa ni wenye heshima, wenye mali zao, wenye kupendwa sana na familia zao. Amekuja kwako leo, anajuta siku ya kuzaliwa, anajuta siku alikuja kuposwa na watu 6, 7, 20, akawakataa wote, kakuchagua wewe. Lakini leo baada ya kuchagua wewe, umekuwa ndio mnyanyasaji wa maisha yake yote. Anajuta. Na yule mwanaume aliacha wanawake wote, huenda kamwacha binti ami yake, nani yake yake, wote kawaacha, kakuchagua wewe. Leo hapati lafdhi nzuri, anarudi nyumbani amechoka toka kazini, ametoka kufanya kazi kwa ajili yako ewe mke, kwa sababu upate riziki. Jasho limetoka huko nje, huenda kasumbuka, huenda kafanya kazi za balaa kwa sababu yako na watoto wako. Akirudi nyumbani, leo imefika katika umma, ndugu zangu Waislamu, mme anarudi nyumbani anaambiwa, anaulizia chakula hakipo. Akiuliza wengine anaambiwa nini? Nenda, chakula kipo katika friji, kipashe, ukishakula halla halla, safisha vyombo alafu uvirudishe pahala pake. Vipi hivi ndugu zangu Waislamu, ndoa gani hizi? Watu wanachokana, watu wanachokana ndugu zangu Waislamu. Mazungumzo mazuri mazuri yako wapi katika nyumba? Majina yale mazuri mazuri yako wapi ndugu zangu Waislamu? My sweet honey, hayati, umri, yako wapi haya majina ndugu zangu Waislamu? Ndio maana mzee mmoja amealika watu wengi katika nyumba yake. Mzee wa miaka 70 au over 70, Sheikh, baada ya umri wa miaka 70. Wakashangaa watu wa nyumba hiyo kwamba mzee huyu anamwita mke wake hayati, my life, maisha yangu, hayati, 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 akienda amerudi hayati, akienda amerudi hayati, my oxygen. Sasa wale jamaa wakashangaa, huyu mzee katika umri huu bado anamwita mkewe kwa jina hilo. Wakaenda kumuuliza, sema wallahi namuita jina hili leo miaka hadi nimesahau jina lake.
Jina kwa sababu kumbukumbu sio ya wazee. Asema wallahi nimekaa namuita jina hili hadi leo ukiniuliza jina lake silijui. Ndio limekuwa jina lake Sheikh. Hayati Hayati ndio jina. Maisha ndugu zangu Waislamu, umejua namna gani kuyafanikisha na kuendeleza katika maadili hadi katika umri wa mwaka huo bado anamwita mke wake kwa majina mazuri mazuri kama my oxygen. Ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Kitu kingine muhimu ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi, msifanyie watu uzito. Na ndio mtu wa karibu kabisa, mtu wa karibu kabisa ambaye unatakiwa uishi naye kwa njia ya wepesi na kutomfanyia ugumu. Mama watoto shekhe, baba watoto mama, huyo ndio uko naye sambamba kimaisha. Mtu na mke wake wanapelekana mkono kwa mkono hadi peponi au mkono kwa mkono hadi motoni. Shekhe, angalieni vipi takwa katika nyumba, ucha Mungu ndani ya nyumba. Ndio maana lazima tusomane tabia. Katika sababu muhimu sana za kuzizeesha ndoa ni kwamba wawili hawa hawasomani tabia kutokea mwanzo. Anapokwambia mzee wako muoe yule uliokuwa naye sawa sawa kitabia, mmelelewa sawa sawa, wana hikma zao. Wewe leo sio kama haramu unakimbilia mtu mbali kabisa, hauwajui mguu wala, unakuja kushtukiza na tabia zinakwenda kinyume kabisa na tabia zenu, yanaanza mashakil. Nimesema tabia mbaya zote hizi zinafunikwa na utoto wa ndoa katika wakati wa kuoneshana mazuri matupu. Sasa hizi tabia hizi zinakuja kudhihirika baadaye. Kumbe mwenzangu ndio huyu, kumbe mwenzangu ndio hivi. Hata kama hasemi, itabidi kubaki kustahamiliana tu shekhe. Lakini kusema kweli, moyo wake unasema wallahi nimedanganyika, nilidanganywa na zile nywele refu na macho ya biluu, lakini sikuona tabia. Laiti ningemsoma tabia kwanza, tukajuana kitabia. Sasa ile mgongano ule wa tabia hizi zinapelekea watu kuchukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alikuwa katika baadhi ya wakati kuna baadhi ya vitu vinatokea ambavyo vinampelekea Bi Aisha kidogo kukasirika, lakini Mtume alikuwa amemfahamu tabia mkewe, amemlea mwenyewe, ameshamfahamu tabia mkewe. Alikuwa akimwambia Bi Aisha, inni la a'rifu ghadabuki min ridaki, najua wakati gani umekasirika na wakati gani umeridhika. Bi Aisha anambia vipi? Anasema wallahi, ukiwa umekasirika unasema wa rabbi Ibrahim, unaapa kwa rabbi nani? Ibrahim alayhi salam. Na ukiwa umeridhika unaapa kwa jina nani? Wa rabbi Muhammad. Najua ukitaja tu Muhammad najua kama mambo yangu shwari pamoja na wewe, lakini ukimtaja Ibrahim, hapa kuna mushkila, hapa lazima ni utatue. Kwa hiyo ilikuwepo haya hata katika nyumba sharifu bwana Mtume, ndugu zangu Waislamu, yalikuwepo haya ambayo leo katika nyumba ya Waislamu wengi imekuwa ni kansa inayozizeesha nyumba na watu wawili kuchokana. Sallu ala Muhammad. Lakini ukimuelewa mke wako, ukamwelewa mme wako, mahitajio yake. Na ninapozungumzia mahitajio, ndugu zangu Waislamu, nazungumzia hata mahitajio ya lafdhi nzuri nzuri. Swali ndugu zangu Waislamu, swali, lini mara ya mwisho mke wako amepokea kutoka mdomoni mwako neno I love you au ahibbak au nakupenda? Lini mara ya mwisho? Utakuta wengine labda la, kumbe hayo bado yapo tu shekhe, na mimi na watoto wa saba, sijui watoto wangapi, bado tu I love you iwepo shekhe, iwepo. Ndio ilipopotea ndoa zikazeka. Ilipopotea neno I love you, nakupenda, wallahi mama watoto nakupenda ajabu, nakupenda, hakuna mtu nampenda duniani kama wewe. Yako wapi maneno? Mbona yalikuwepo, leo yamepotea? Yalipokuwepo ndoa zilibaki utotoni.
Ndoa zilibaki ujanani, lakini yalipopotea ndoa zimezeeka. Leo mke wako amekuwa kama dada yako, umemzoea mpaka unaona mwanamke wa kawaida, yani bana naenda tu basi tu. Bali ndugu zangu Waislamu, samahanini nikisema hivi, lakini mimi napenda watu watoka wameelewa. Imefika bali huyo mke amekuwa ni mashine ya kuleta watoto tu basi, sio mtu binadamu kuheshimiwa. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesimama na sahaba zake, akapita mtu mbele ya sahaba mmoja, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, inni uhibbu hadha, mimi nampenda huyu. Mtume akamuuliza, umemwambia hivi? Umemtangazia? Umemwambia kama unampenda? Sema la ya Rasul. Sema basi nenda kamwambie. Ina maana lazima umwambie umpendaye. Mama watoto anastahiki zaidi kuambiwa I love you shekhe, nakupenda mama watoto, nakupenda. Na huku sio kwa sababu Sheikh Rashid kasema tuwaambie shekhe, umpende kwa dhati. Wewe matamanio yako yote unayamalizia nyumbani, kila kitu yani wewe unaishi na huyo mwanamke na huyo mwanamke anaishi na wewe, na nyewe wawili mnaishi mkiwa ni watu wenye kuendesha maisha pamoja. Ina maana mtu wa karibu kabisa anayestahiki, wewe umeibabaisha akili yako shekhe, unaona nje huko, huyu mrefu, yule mweupe, huyu mfupi, huyu mnene, huyu hivi, mke wangu tofauti, utafikiri kiumbe kingine nyumbani. Wanawake ni wale wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atapoona mmoja wenu nje na akatamani huko, basi afanye haraka kurudi nyumbani, kwani yaliyo nyumbani ni yale yale yaliyo nje. Kwa tofauti gani ndugu zangu Waislamu? Kuna wanawake na nini? Si wote wanawake shekhe. Na hili neno vile vile kwa upande wa wanawake, napoona mwanamke nje arudi kwa mume wake, amuoneshe mahaba, amuoneshe mapenzi shekhe, airudishe ile ndoa katika wakati wa ujana au wa utoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi anasema idha ahabba ahadukum akhah, atapompenda mmoja wenu ndugu yake, falyukhbiruhu au falyu'limhu, amwambie. Kumbe Mtume alikuwa na hikma. Ikiwa Mtume atambia ndugu yako Muislamu, mwambie nakupenda, ukimpenda mwambie nakupenda. Wallahi ndugu zangu Waislamu, enyi ndugu zangu Waislamu, watu wa mkono kwa mkono hadi pepo, wallahi inni uhibbukum fillah. Mtume kaniambia nikwambieni ndugu zangu Waislamu, mimi nakupendeni ndugu zangu Waislamu ajabu, watu wa mkono kwa mkono. Kwa hiyo ikiwa Mtume katuambia tuwaambie ndugu zetu uhibbuka fillahi au nakupenda, aliyeko karibu anayestahiki maneno haya sio yule wa kazini yule, sio akudanganya naye katika WhatsApp shekhe, sio huyo. Hebu jaribu kurudi nyumbani, mjaze mapenzi, uone atakuwa namna gani. Atakuwa anaomba dua, muendelee sawa sawa, na wala hataomba dua ya reti ya Rabbi itokee mushkila ili baba liniache. Ilikuwa my sweet honey, leo inafika katika baadhi ya nyumba watu kusema hili libaba hili liniache. Ndoa zimezeeka shekhe. Ndio maana ilipopatikana WhatsApp leo, watu walivyokuwa katika ndoa zao wamechokana, leo kila mmoja na 50 zake shekhe. Huyu hata katika kitanda cha ndoa, huyu na WhatsApp yake na huyu na telefoni yake ya mkononi shekhe, hawana habari. Utakuta huyu anatongoza huyu, wala huyu mke wake hana habari. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, lazima neno la nakupenda, I love you, uhibbuki katika nyumba lazima lionekane, ili mrudishe mahaba baina yenu na wake zenu na waume zenu. Semeni inshallah Waislamu, kwa sababu haya ni mafundisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukasema tumeshazeeka shekhe. Haya maneno ya vijana wetu wanaoana leo, hapana. Una miaka 90, kamwambie mke wako I love you, nakupenda mama nani hii, nakupenda ajabu. Tena mpe kwa lile neno analolipenda zaidi shekhe. Anapenda kwa Kiarabu, mwambie uhibbuki shekhe.
Amtumie message nzuri nzuri tamtam shekhe, copy paste tuma, au mwambie nakupenda kwa Kiswahili kama anapenda kwa Kiswahili shekhe, mwambie I love you kwa Kizungu, mwambie kwa Kimarbari nyani nesnehikinu, mwambie kwa Kifilipini kachilai, mwambie kwa Kifipa na kukunda, mwambie chochote shekhe, kwa lugha unayojua. Anapenda lafzi gani? Mwambie mke wako shekhe. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, maneno matamu matamu, ili ndoa zetu zirudi ujanani, bali utotoni, kama tulivyokuwa katika mwezi wa asali, na miaka yote iliyobaki iwe asali fi asal. Lazima maneno na lafdhi tamtamu zirudi katika nyumba zetu, kama kweli tunataka nyumba zetu ziishi. Ukirudi nyumbani ukiwa kazini, unatamani urudi nyumbani, sio ikifika wakati wa kurudi kwanza unafyonza, kuna kurudi nyumbani jamaa Sheikh, nachukia kurudi nyumbani. Na ndio litakiwa nyumbani patikane sukna na huruma na mapenzi, eti huko nachukia kurudi. Jambo lingine muhimu ndugu zangu Waislamu, waulize maswali Waislamu wengi sana, mara ya mwisho ni lini ulithubutu bila mke kuwa na habari ukatafuta kimza?